Kima cha shilingi milioni 29 kufadhili masomo ya upili kwa wanafunzi werevu kutoka familia ambazo hazijiwezi kujimudu kifedha. Hii ni mojawapo ya miradi ya wakfu huu kuhakikisha kuwa ndoto za wanafunzi zinatimia. Akiongoza hafla hiyo, Waziri wa Elimu Amina Mohamed amesema kuwa Wizara ya Elimu itaongeza mgao wa fedha ili kufadhili miradi ya elimu nchini na kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anajiunga na shule ya upili jinsi Wizara ya Elimu ilipanga.
Ladies and gentlemen, the 100% transition to secondary schools policy is still underway, even as we make a final push to ensure that all our children are in school. I'd like from this podium to appeal to all our parents to make sure that their children, our children, report to the schools that they have been assigned to. If that doesn't happen, we will still come and get our children and take them to school. Today's event, ladies and gentlemen, is timely as it coincides with and complements our endeavor to ensure that over 1 million pupils who sat KCPE exams in 2018 secure their place in secondary schools in our country. And that is notwithstanding their capacity to meet financial requirements. We will not